Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Alhamdulillahi, ile siku ambayo ilikuwa ikiongojewa kwa hamu, siku ya matibabu ya bure katika eneo hili la Old Town. Alhamdulillahi, siku kama hiyo imefika.
Kwa hakika hapa tumeamua kufanya diabetes na hypertension screening kwa sababu Mombasa na pwani na culture yetu, watu wengi ni wenye kusumbuka na ugonjwa wa pressure na ugonjwa wa sukari. Watu wengi, we can say almost 60 to 70%. Na kwa hakika ugonjwa wa pressure na sukari si kama ugonjwa mwingine, si kama kuumwa na kichwa, si kama kusikia homa, kwa sababu hizi ni ugonjwa ambazo unazifeel zile symptoms at that time na wewe inakuput in a uncomfortable situation, inabidi uende ku seek help. Lakini ukiangalia ugonjwa wa sukari na ugonjwa wa pressure ni ugonjwa ambao unakukora polepole, yani unakula ndani polepole viungo vako, hususan moyo, figo na ubongo, kwa sababu utaona watu wengi, mtu pengine hajijui kama ako na ugonjwa wa pressure ama ugonjwa wa sukari. Mara ya kwanza anafika hospitali with complications, especially complications kama stroke. Utaona ni nyingi sana katika jamii yetu, na stroke ni maradhi ambayo yanaweza kuwa prevented ikiwa mtu atakuwa ako na proper follow up katika hospitali, ile pressure inakuwa control vizuri na ile sukari inakuwa control vizuri, so inakuwa ni rahisi ku prevent ile stroke kutokea. So advice yangu ama ombi langu kwa wananchi wa wakazi wa Mombasa Old Town, wakazi wa Mombasa kwa jumla ni kuwa tusiogope kwenda hospitali, tusiogope kwa sababu miongoni mwa sababu nyingi watu ambao wanakuelezea ni kuwa wanaogopa kuambiwa kuwa ana ugonjwa wa sukari ama ugonjwa wa presha. Kwa hivyo tusiogope kwenda hospitali kujicheck, kujijua ima una ugonjwa wa sukari ama una ugonjwa wa presha, kwa sababu hizo ni magonjwa ambayo yanatibika kwa madawa na ikikuwa controlled haina any complication ambayo italeta, lakini ikiwa tutaiacha bila kuendelea, bila kuwa control, bila kuanzishwa dawa yoyote, ni ugonjwa ambayo inakuja with complications, na kutreat complications za sukari na pressure ni more expensive than kutreat just sukari na pressure yenyewe.
Alhamdulillah, tumefika ile siku inshallah, kila kitu alhamdulillah kiko sawa. Tuko na madaktari watano, tuko na daktari wa kupima pressure, kupima sukari na madaktari consultation inshallah wote watano, na kuna na pharmacist na kuna inshallah watu wa bomu wamejitolea, watu wa kupima AIDS inshallah pia wako. Alhamdulillah, bado ni asubuhi saa 4:15, lakini alhamdulillah tuendelea. Shukran Abu Shuraim inshallah kwa kuja kwako inshallah.
Wewe ni nani katika hiki chama cha Wengi Wape?
Kwa majina naitwa Ghalib Zahran Muhammad na mimi ni discipline master katika chama cha Wengi Wape Tour Guides. Na siku ya leo ni siku ambayo ni ya furaha kwetu. Tume decide ku offer ku host hii event ambayo ni free medical camp to the community, na hii tumefanya just as tour guides giving back to the community of the old town of Mombasa. Kwa hivyo hivi tunavyoongea, shughuli kama mnavyoona inaendelea, na madaktari tuko nao madaktari wanne watano, na pia tuko na manurses kadhaa na wasaidizi kadhaa ambao bado wanatusaidia katika shughuli ambayo tunaendelea nayo.
Kwa majina mimi naitwa Saleh Muhammad Amin, ni mwanachama wa Wengi Wape. Chama cha Wengi Wape kilianzishwa na vijana wanati wa hapa Kibokoni mwaka wa 2000 na by 2012 tukaweza kupata registration license ambapo ikawa ni chama kamili, na madhumuni yake ni kujaribu kuhamasisha jamii yetu katika kuweza kupata ajira na kuwa na tarbia ambayo itakuwa inatuepusha wengi wetu katika masala ya upuzi kama madawa kulevya ama na mengine ambayo kwamba hayastahili.